Hukumu ya adhabu kwa mzaliwa wa kwanza. Niwashukuru sana wale ambao mlipiga simu zenu na mliuliza maswali na baadhi tuliweza kuwajibu, lakini kutokana na kipindi chetu kinavyoendelea tutaangalia siku ambayo tutaweka tu kipindi cha maswali na majibu tu, lakini kwa sasa tuendelee kujifunza. Leo tutajifunza kipengele muhimu sana ambacho mwishoni tutakuwa pia tuna maombi na maombezi. Tutajifunza habari ya shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza na maajabu ya damu ya mzaliwa wa kwanza. Shina la uchungu kwa mzaliwa wa kwanza na maajabu ya damu ya mzaliwa wa kwanza. Na hapa leo nitastiki kwenye eneo moja tu ambalo linahusu habari ya mzaliwa wa kwanza, kwa kuwa tulishaweka msingi kwa utukufu wa jina la Yesu. Wapendwa, nilipoanza tulisema mzaliwa wa kwanza kiroho, kwa mujibu wa somo tunaloendelea nalo, mzaliwa wa kwanza ni yeyote. Mzaliwa wa kwanza unaweza kumclassify katika maeneo makuu matatu. Ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kwamba yeye ni limbuko la nguvu za baba, ni wa kwanza kuzaliwa, au utamuita mzaliwa wa kwanza wa cheo. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza pia kiroho, anahesabika, sio lazima awe wa kwanza wala wa pili wala wa tatu wala wa nne kulingana na namba ya mliozaliwa, lakini yeyote aliyetangulia kuokoka katika familia, huyo pia anahesabika kuwa ni mzaliwa wa kwanza, tena anaitwa mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa hiyo kuna haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza mwingine. Huyu kwenye familia sio lazima awe ameokoka. Anaweza akawa ameokoka sawa, au hajaokoka kabisa, lakini bado anahesabika ni mzaliwa wa kwanza kwa mujibu wa sheria za rohoni, ya kwamba huyu anakuwa ametengwa na Mungu kwa kusudi la kuanzisha jambo ambalo yumkini hata katika familia halijawahi tokea. Na kwa sababu hiyo mtu wa aina hii ni mtu ambaye asipojitambua haelewi aombeje, kwa sababu ni yeyote aliyetengwa na Mungu. Na ndio maana hapo unaweza ukaona mtu kama mtumishi wa Mungu, mtu kama Yeremia. Yeremia katika Yeremia 1 ule mstari wa kwanza na kuendelea, ule wa 4 wa 5 na kuendelea, anasema kwamba Yeremia anaanza kumshauri Mungu na kumwambia mimi ni mtoto mdogo. Mungu anamwambia usiseme ni mtoto mdogo, kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako nalikujua. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Lile neno nalikutakasa maanake nilikutenga kwa kusudi maalum, kwa kusudi la kuanzisha jambo fulani. Kwa hiyo Mungu mtazamo wake ni tofauti na mtazamo wa wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, na mawazo yetu wala sio mawazo ya Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na